Agosti mwaka 2017 ulikuwa ni mwaka wenye kuleta simanzi na huzuni kwa wakazi waishio katika nchi yenye waumini wa kibudha asilimia 88 ambao walikuwa na nia ya kutaifisha taifa na kulifanya kuwa ni taifa la kibudha, huku serikali yao ikiwa kifua cha mbele kwenye kutekeleza njama hiyo. Nchi ya kusini mashariki mwa Asia iliyoko kwenye peninsula ya Indochinese ambayo ilikuwa chini ya Rais Aung San Suu Kyi ambaye alikuwa akitazamwa kama mpambaniaji huru yenye mchanganyiko wa watu wenye imani mbalimbali, nayo ni Myanmar, pia ikifahamika ama inafahamika kama Burma. Kwa mujibu wa tovuti ya CFR, Council of Foreign Relations, imeeleza kuwa sera za kibaguzi za serikali ya Myanmar tangu mwishoni mwa miaka ya 1970 ziliwalazimu mamia ya maelfu ya Waislamu wa Rohingya kuyahama makazi yao katika nchi hiyo yenye mabudha wengi. Wengi wao walivuka nchi kwa njia kavu hadi Bangladesh. Wengine walisafiri kwa kutumia bahari hadi Indonesia, Malaysia na Thailand. Kuanzia mwaka wa 2017, ghasia mpya zilijiri ikiwa ni pamoja na uwepo wa ubakaji, mauaji na uchomaji moto, matukio yaliyosababisha kuhama kwa Warohingya, huku vikosi vya usalama vya Myanmar vikidai kuwa vinafanya kampeni ya kurejesha utulivu katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo. Mapigano huko Rakhine yalianza Agosti 2017 baada ya kundi la wanamgambo linalojulikana kama Arakan Rohingya Salvation Army, yani ARSA, kudai kuhusika na mashambulizi dhidi ya vituo vya polisi na jeshi. Serikali ilitangaza ARSA kuwa shirika la kigaidi, ambapo jeshi lilianzisha kampeni ya kikatili ambayo iliharibu mamia ya vijiji vya Rohingya na kuwalazimu wa Rohingya karibu 700,000 kuondoka Myanmar. Kulingana na shirika la kimataifa la kutoa misaada la madaktari wasio na mipaka, walieleza takriban wa Rohingya 6,700 waliuawa katika mwezi wa kwanza tu wa mashambulizi kuanzia Agosti 25 mpaka Septemba 24 mwaka huo 2017. Vikosi vya usalama vya Myanmar pia vinadaiwa kuwafyatulia risasi raia waliokuwa wakitoroka na kutega mabomu ya kutegwa ardhini karibu na vivuko vya mpaka vinavyotumiwa na Warohingya kukimbilia Bangladesh na nchi zingine za jirani ili kuzuia wakazi wake kukimbia ukatili na unyanyasaji huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alieleza ghasia hizo kuwa ni mauaji ya kikabila na ni dhulma kwa binadamu wasio na hatia. Mashirika ya haki za binadamu na viongozi wengine wa Umoja wa Mataifa walishuku vitendo hivyo vya mauaji halaiki vimetokea. Na mnamo Septemba 2018, jopo la uchunguzi wa Umoja wa Mataifa lilitoa ripoti iliyodai kuwa serikali ya Myanmar ilikuwa na nia ya mauaji ya kimbari dhidi ya Rohingya na ndio maana haikuchukua sheria mkononi katika kushughulikia wale wote waliohusika na mauaji hayo. Wanajeshi, waumini wa kibudha wakiwemo raia waliharibu na kuwafanyia ukatili wamiliki wa biashara pamoja na biashara zao wale wote walio Waislamu. Ingawaji Rais Aung San Suu Kyi alikana hilo wakati alipokuwa akihojiwa na BBC.
Wave of ethnic violence that has targeted Burma's Muslim community. What is your view of what's been happening there? Some people are calling it ethnic cleansing.
No, no, it's not ethnic cleansing. It's a new problem, and yet it's linked to old problems as well. I would like to make the point that there are many moderate Muslims in Burma who have been well integrated into our society, but these problems arose last year, and I think this is due to fear on both sides. And this is what the world needs to understand, that the fear is not just on the side of the Muslims, but on the side of the Buddhists as well.
You would accept, wouldn't you, that the vast majority of the victims of the violence have been Muslims? There is evidence that they have been systematically targeted.
Yes, Muslims have been Muslims have been targeted, but also Buddhists have been subjected to violence. But there's fear on both sides, and this is what is leading to all these troubles. And we would like the world to understand that the reaction of the Buddhists is also based on fear. You I think we'll accept that there's a perception that Muslim power, global Muslim power, is very great. And certainly that is the perception in many parts of the world and in our country too. So there's this fear.
But when you talk about fear on both sides, you would accept, though, that the scale of the suffering is not equal on both sides. There is something like 140,000 Burmese Muslims displaced from their homes and living in camps. They're the ones who are bearing the brunt of this violence.
I think there are many, many Buddhists who have also left the country for various reasons, and there are many Buddhists who are in refugee camps for various reasons.
Zaidi ya hayo, baadhi waliibua shaka kwamba mbinu za serikali hazikuwa katika kukabiliana na mashambulizi ya ARSA, kwa sababu ripoti zilionyesha kuwa jeshi lilianza kutekeleza sera zake za kikatili karibu mwaka mmoja kabla ya ARSA kushambulia vituo vyao. Vurugu za kidini si jambo geni katika jimbo la Rakhine. Kampeni za usalama katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, hasa mwaka 2012 na 2016, pia zilisababisha makumi ya maelfu ya Warohingya kukimbia makwao na kwenda nchi jirani kwa ajili ya kulinda usalama wao. Katika matukio ambayo hayawezi kusahaulika kamwe ni pamoja na tukio hili la mauaji ya Waislamu nchini Myanmar yaliyofanywa na serikali ya nchi hiyo wakishirikiana na wafuasi wa imani ya Kibudha kwa kutumia kigezo cha ARSA kuwa ndiyo sababu kuu. Buddhist Bin Laden ni mfuasi wa imani ya Kibudha ambaye ndiye aliyeshiriki kwa 100% katika kuwatesa, kuwaua na kuchoma moto Waislamu walioishi Rakhine. Juhudi za hapa na pale ikiwemo ndani na nje ya nchi zilitekelezwa ili kupinga manyanyaso na dhuluma hizo ambazo zilikuwa zikifanywa kwa nguvu ya serikali. Inahuzunisha na kusikitisha kuona chuki dhidi ya Uislamu zinavyoangamiza na zinavyoendelea kuangamiza maelfu ya waumini wa dini tukufu ya Uislamu. Na nikwambie tu kwamba kutokana na tukio hili ilikuwa ndiyo kushuka kwa thamani ama hadhi ya rais wa Myanmar Aung San Suu Kyi, ambaye alitazamwa kama mpambania uhuru na ambaye alikuwa akichukuliwa kama ni mfano kuigwa nchini humo licha ya changamoto za muda mrefu alizopitia katika siasa. Hii ni Akhlaq Pathways. Usisahau kusubscribe.